Hii ni INFOTECH ya NMG Radio na msemaji wako Nurdin Mohamed. Niko tayari hapa kukueleza kile ambacho unastahili kukisikia kutokea kwenye ulimwengu wa teknolojia kwa lugha rahisi na adhimu ya Kiswahili. Na kwa siku ya leo niko na kitu kirahisi sana ambacho tunakitumia sana kwenye matumizi ya kawaida, na inawezekana unatumia kila siku na unaelewa tafsiri yake au hauelewi. Niko hapa kukujuza zaidi kwenye kile ambacho naenda kukizungumza kwa siku ya leo, right? Na kwa siku ya leo tunaenda kuzungumzia kitu ambacho kinatoka kwenye saa, na saa imekuwa na matumizi mengi sana kutoka kwa watu mbalimbali. Ili uweze kufanya vitu vyako viende vizuri, lazima utazingatia muda, na huo muda utatumia saa, right? So niko hapa kukueleza vitu kadhaa kuhusiana na hiyo saa, na kwa siku ya leo nataka kuzungumzia AM pamoja na PM. Haya maneno ni maneno ambayo yanatamkwa sana na yanatumika sana. Inawezekana unayatumia pasipo na kujua tafsiri yake na matumizi yake kwa urahisi na ule uhalisia, right? So niko hapa kukueleza kwa njia rahisi kabisa na lugha adhimu ya Kiswahili. Nazungumzia INFOTECH ambapo tunakueleza vitu mbalimbali kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Tukianza na neno AM. AM bwana ni kifupisho cha neno ante meridian. Unapozungumzia ante meridian ni maneno mawili ambapo neno la kwanza ni ante likimaanisha before, yani kabla. Kwa hiyo unapozungumzia ante ni kabla, unazungumzia kabla ya meridian. Unapozungumzia hiyo meridian sasa, meridian yenyewe ni saa 6 kamili mchana. Kwa hiyo hapa wameamua kutumia neno meridian kuwakilisha saa 6 kamili mchana. Kwa hiyo inapozungumzwa AM tafsiri yake ni ule muda kabla ya kufika saa 6 kamili mchana. Unajua siku moja imeundwa na saa 24, na saa 24 hizi zimegawanywa kwenye makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza ni saa 12 za kwanza na kundi la pili ni saa 12 za pili. Hapa nazungumza saa 12 za kwanza kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 5 na dakika 59, yani saa 6 kamili usiku mpaka saa 5 na dakika 59 asubuhi. Na saa 12 za pili nazungumzia kuanzia saa 6 na dakika 1 mchana mpaka saa 5 na dakika 59 usiku. Hayo ndiyo makundi mawili ya saa 12 12 ambayo yanatengeneza siku moja yenye takriban ya saa 24. Sasa hizi saa 12 za kwanza na saa 12 za pili zimetengwa na kitu kinachoitwa meridian, na hii meridian ndio hiyo ambayo ni saa 6 kamili mchana. Kwa hiyo inavyofika saa 6 kamili mchana ndio muda ambao unatenganisha kati ya AM pamoja na PM, na wametumia neno AM pamoja na PM kumaanisha kwamba ante meridian ni kabla ya kufikia saa 6 kamili mchana. Yaani hapa nazungumzia ni zile saa 12 kabla ya kufika saa 6 kamili mchana. Yaani ni kuanzia saa 5, ni kuanzia saa 6 kamili usiku mpaka saa 5 na dakika 59 asubuhi. Hiyo ndiyo inaitwa ante meridian. Kwa hiyo ukiwa na saa yako ukawa upo kwenye majira fulani hivi, kwa mfano ya saa 2 kamili asubuhi, itakuonyesha ni AM. Hata ikiwa saa 8 kamili usiku itakuonyesha ni AM. Hiyo tafsiri yake ni kwamba ni hilo lisaa halijafika saa 6 kamili mchana. Nadhani hapo tuko sawa. Lakini pia ukizungumzia PM, PM inasimama badala ya neno post meridian, na neno post tafsiri yake ni after, na meridian ndio ile ambayo nimekwisha kukueleza kwamba ni saa 6 kamili mchana. Kwa hiyo unapozungumzia post meridian tafsiri yake ni kwamba ni baada ya saa 6 kamili mchana. Na hiyo PM maana yake ni kuanzia saa 6 na dakika 1 Na kuendelea. Yaani nazungumzia saa 6 dakika 1, saa 7, saa 8, saa 9 na kuendelea mpaka saa 5 na dakika 59 usiku. Kwa hiyo saa 12 baada ya saa 6 na saa 6 kamili mchana, basi hiyo tunaita ni post meridian ambayo ni PM. Kwa hiyo kama ulikuwa haujui matumizi halisi ya AM na PM yako hivyo. Ukitaka kujua AM inaanzia saa ngapi, basi inaanzia saa 6 kamili usiku mpaka saa 5 na dakika 59 asubuhi. Na ukizungumzia PM inaanza kuanzia saa 6 na dakika 1 mchana mpaka saa 5 na dakika 59 usiku. Yaani ni baada ya saa 6 kamili. Kwa hiyo ule muda baada ya saa 6 kamili unakuwa ni PM, lakini iwe kabla ya saa 6 kamili usiku, iwe baada ya saa 6 kamili mchana na iwe kabla ya saa 6 kamili usiku. Huo muda unaitwa PM. Nadhani nimekusanua kupitia INFOTECH ya NMG Radio, na hapa tunakuwa tunazungumza teknolojia kwa lugha rahisi na adhimu ya Kiswahili. Lengo ni kukufanya uelewe. Kama umepata kitu hapo, unaweza kushare na sisi kupitia kwenye social platform mbalimbali. Nazungumzia Facebook, Twitter na Instagram, ambapo tunapatikana kwa jina moja tu, NMG Radio. Lakini kwa upande wa Instagram, search NMG_radio, itakuwa umefanya jambo zuri sana. Lakini pia unaweza kutumia ujumbe mfupi kupitia namba 0677 819173, 0677 819173. Mimi ni msanaji wako Nurdin Mohamed. Mpaka muda mwingine, kwa sasa mimi nasema bye bye. Kwa leo tulikuwa tunazungumza AM pamoja na PM kutokea kwenye saa. Asante kwa muda, lakini pia niseme bye bye.